Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Khamis Hamza Khamis amelipongeza Jeshi la Polisi visiwani Zanzibar kwa usimamizi mzuri wa miradi licha ya baadhi ya changamoto ambazo amekabiliana nazo. Mheshimiwa Khamis amesema hayo huko Dunga katika ukumbi wa Baraza la Mji Kati baada ya kumaliza kutembelea mradi wa nyumba za wahanga wa Jeshi la Polisi Bububu pamoja na kituo cha polisi Dunga Mitini.
Kwa ufupi, kuna vitu ambavyo tumeviona, vingine ni vitu vizuri moja kwa moja, vingine ni vitu ambavyo vinahitaji juhudi zaidi, lakini hakuna kitu kibaya kwa ujumla. Kwanza tumeuona ushirikiano mkubwa uliokuwepo baina ya wananchi, lakini pia na watendaji wa chini na wakati na wa juu wa jeshi la polisi. Tangu tumeanza ziara hii tumeona ushirikiano wao, lakini kizuri zaidi tumeiona kazi nzuri ambayo wanaifanya, kazi ya kusimamia amani na utulivu wa nchi hii. Hakika nchi hii imetulia na iko katika hali ya ulinzi na usalama mzuri. Mambo yanaendelea na shughuli za watu na wananchi zinaendelea kama kawaida. Lakini kikubwa tulikuwa tuna, binafsi mimi mwenyewe nilikuwa nina taharuki kidogo katika miradi, kwa sababu moja miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyasimamie ni jambo hili la kufuatilia miradi ya serikali, na zaidi tunaangalia kwenye thamani ya pesa, kilichotolewa na kilichofanywa kinafananaje. Lakini tunashukuru tumeenda kuangalia hanga la maskari wa polisi kule Bububu, tumeambiwa pesa iliyotumika pale na hali tulivyoiona, tunaona pana mwelekeo. Maana yake kazi iliyofanywa inakaribia kufanana na zile fedha ambazo zimetoka pale. Na zaidi, kizuri zaidi kwamba kazi ambayo imefanywa pale walijitahidi kufanya wakatumia nguvu za ndani zaidi. Maana yake wangelitumia nguvu za nje wangelitumia fedha nyingi zaidi ya zile ambazo wametumia pale.
Aidha, naibu waziri ameutaka uongozi wa Jeshi la Polisi kutumia njia mbadala kulitumia jengo la wahanga wa polisi la Bububu ili kuweza kuepusha uharibifu ambao utakuja kusababisha gharama kubwa za ukarabati. Na kwa upande wa kituo cha Dunga, amelitaka Jeshi la Polisi kuweza kutafuta njia ya kupata fedha kulikamilisha jengo hilo na kusema kuwa atahakikisha nguvu zinapatikana katika kukamilisha mradi huo.
Bado kuna changamoto. Maana yake lile hanga likiendelea kukaa vile kwa muda mrefu, na huo muda ambao imekaa huko ilikotoka, maana yake inaendelea kuzidi kuharibika zaidi, kwamba tumegundua kuna crack, lakini baada ya kuzitafiti tumezikuta kwamba zinasababishwa na mizizi ya muembe iliyokuweko pale nje. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tufanye haraka iwezekanavyo tutatue lile tatizo. Lakini juu kumeshaanza kuvuja. Kwa hiyo kadiri tunavyovuja, maana yake maji yanaharibu ile hardboard. Kama yanaharibu hardboard, maana yake yanaendelea na kipindi cha mvua ambacho kinakuja. Tulichoagiza kwamba haraka jeshi la polisi waende wakazibe, at least maana yake mvua ikija isiathiri mle ndani, kwa sababu ikiendelea kuathiri, siku tukija kutaka kuhamia mle, maana yake tutoe kwanza ile hardboard, maana yake tunaenda kutengeneza gharama nyingine mpya. Kwa hiyo tumeagiza hicho haraka kukazibwe. Lakini chengine tumeshauriana kwamba tutafute kitu chengine, kwa sababu tunasubiri hao watu watakaokuja kuingia, lakini hatujui wataingia lini, na jengo lishakuwa tayari kukaliwa kwa sababu limeshakamilika. Kwa hanga kama hanga la kiaskari, maana yake pale tunaweza tukakaa, kwa sababu kila kitu pale kipo, saruji ipo, madirisha yapo, maana yake kuja kukaa. Lakini bado tuna changamoto ya kujua kwamba tunalifanya nini lile jengo wakati bado halijakamilika. Kwa hiyo tumefikiria na kushauriana kwamba tutengeneze njia hata kama ya kutengeneza namna ya kuweka chochote, lakini lile jengo liwe katika mazingira ya usalama zaidi na lisiendelee kuharibika. Lakini kwa upande wa kituo cha Dunga cha polisi, bado tumegundua kwamba changamoto ipo, na changamoto iliyokuwepo ni kwamba fedha, bado tunahitaji fedha kwa ajili ya kukamilisha lile jengo. Lakini tumepata kujua kwamba fedha iliyojengwa kituo kile imetoka wapi na asili yake chanzo chake ni wapi, na tumeangalia fedha iliyotolewa pale kwa mujibu ilivyotajwa na lile jengo lilipofikia, manake kazi nzuri imefanywa. Hata kama watu walipiga piga kidogo, basi kazi imefanywa. Maana kupiga alafu kazi isifanyike na kupiga kazi ikafanyika ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kazi imefanywa, tumeona kidogo mambo yamekwenda vizuri.
Hata hivyo bado tunayo haja ya kupita na kupenya kokote iwezekanavyo kutafuta fedha zilizobakia takriban milioni 48 ili tuweze sasa kukamilisha kile kituo kianze kufanya kazi. Kwa hiyo pia tutajaribu kuongea na watu hao wa mawasiliano ambao wametuazima eneo lao, waendelee kutustahimilia kidogo, kwa sababu sote ndio sie kwa sie, ili wakati huo tunatafuta fedha za kumaliza pale na wakati huo tunajiandaa kuhama pale kuja kwenye jengo letu.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa makosa ya jinai Zanzibar, Salumu Msangi, amemshukuru naibu waziri wa mambo ya ndani kwa ziara yake na kuahidi kuyatekeleza yale yaliyoagizwa.
Umeona uende miles kadhaa kwa maana ya kutembelea maeneo ambayo tuna miradi yetu. Sisi tunashukuru sana kwa hilo kwa sababu umeona hali halisi, umeona matatizo ambayo tunayo, yale tuliyoyafanya, lakini na mipango ya kuweza kukamilisha hiyo miradi. Sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu imetupa faraja sisi kwamba pamoja kwamba ni mgeni kwa muda mfupi, lakini tunaona utashi ambao unao kwa maana ya kutengeneza hii Zanzibar yetu, polisi Zanzibar, tuweze kwenda kukamilisha miradi ambayo tulikuwa tumeanzisha. Kwa hiyo napenda sana kukukaribisha tena, ukipata nafasi nzuri usisite kutembelea, sababu unajua ndio utatuelewa vizuri, utaelewa matatizo yetu vizuri zaidi, na tunaweza kwa pamoja kujipanga ni namna gani kuweza kukabiliana na hayo matatizo na tuweze kwenda kwenye mafanikio zaidi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.